Wizara ya Fedha na Mipango inatambua kwamba juhudi zaidi zinahitajika katika kurudisha uchumi wetu katika ukuaji tuliokuwa nao kabla ya janga hili la Uviko 19 na kupelekea kwenye hadhi ya uchumi wakati wa juu kwa haraka zaidi. Naamini mkutano huu utatoa fursa ya kushirikishana mawazo na uzoefu juu ya mbinu zinazoweza kutumika kufikia lengo hili pana na muhimu sana kwa nchi yetu. Nitoe tu changamoto kwa wenzetu wa mabenki. Mabenki ya kibiashara waongeze ubunifu na kuleta mapendekezo ya kisera wizarani ili tuweze kuongeza utoaji wa mikopo kwenye sekta binafsi kwenye maeneo makubwa ya kiuchumi kama ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi na sekta zingine ambazo ni kichocheo cha kukua kwa haraka kwa uchumi. Pia waangalie kuweka ubunifu kwa ajili ya kundi kubwa la vijana wanaoshindwa kujiajiri kwa kukosa mitaji ya kuanzisha biashara. Hili ni kundi kubwa sana na tunakaribisha mawazo hayo ya kisera hapa wizarani ili tuweze kupata suluhisho la changamoto la mitaji kwa vijana wanaoanzisha biashara kwa sababu ya kukosa mitaji na huku wakiwa katika changamoto kubwa ya swala la masuala ya ajira. Wafanye haraka tukae, na ikiwezekana tunavyokwenda kwenye mwaka wa fedha mwingine tuwe na jambo ambalo tunaweza tukalisema la kisera ambalo litatusaidia katika kuwasaidia vijana kupata mitaji kwa njia ambayo itawawezesha wengi wavutike kwenda kwenye sekta binafsi na pengine kujiajiri na pengine kuanza kutengeneza ajira za wengine. Jambo hili bado linafanywa na watu tu wa zamani, vijana wapya wengi bado hawajaingia kwenye fursa hizi, na itatufanya tukuze uchumi kwa haraka kama wengi wataingia katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais, pia kabla sijakukaribisha, naomba uniruhusu nikupongeze kwa jinsi unavyoiongoza nchi yetu katika mwelekeo sahihi kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hakika umeonesha umahiri mkubwa sana katika kuhakikisha kuwa uchumi wetu unavuka salama katika kipindi cha changamoto ya janga la corona, lakini pia na katika mwelekeo sahihi kwa kule tunakoelekea. Mheshimiwa Rais, wengine wanaweza wasione muunganiko huu wa kiuchumi wa kazi hizi unazofanya. Jambo la kwanza, fedha tu ambazo unapeleka kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ukiwauliza halmashauri karibu zote wanasema fedha walizopokea katika miezi 6 tu iliyopita hazijawahi kutokea. Sasa hivi wilaya zote hawaazimani mafundi. Kila wilaya, kila kata iko busy na shughuli zake katika eneo lake, na hii inaongeza mzunguko wa fedha na hata fedha kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kazi hizi zinafanywa na watu wetu.